Hivi mwenzangu, mimi naona siku hizi mambo yako yamekuwa mazuri toka umeshika mimba. Mimi hata anithamini. Mwenzangu, toka umeshika hiyo mimba unathaminiwa.
Nathaminiwa nini?
Sijui hata mimi nashangaa, naona kila siku akija anakuwa wewe tupu. Akija anakuwa wewe tupu. Mimi wala naona kama mtu wa kawaida.
Rafiki zangu habarini.
Kuwa hujui.
Tena afadhali umekuja. Wewe kwa nini unampendelea huyu? Alafu mimi unithamini.
Sikiliza kabla hujaanza, salamu ya kwanza. Unaendaje mke wangu?
Ongea vizuri mwanangu.
Nashukuru Mungu.
Sasa si unaona? Sasa si unaona?
Sikiliza.
Mimi nilikuwa nasemaje? Mimi nilikuwa nasemaje?
Nisikilize, nisikilize mke wangu, nisikilize, nisikilize please.
Mama.
Nimesitaki.
Tafadhali nisikilize, nisikilize.
Mimi sitaki. Kwa nini uanze huyu? Kwa nini mwanze huyu?
Nisikilize.
Mimi kila siku tu, mimi kila siku tu nakuwa mwisho.
Nyie wote wake zangu, sawa? Nisikilize, nisikilizeni. Hamna haja kusema kwa mtagombana, sawa? Nyie wote ni wake zangu, umeelewa? Kwa hiyo katika maisha sawa, kweli kuna kitu kimoja ambacho kiko najua mjakijua. Mimi nawapendeni nyote, umeelewa? Habari za kusema nampenda mmoja sizipendi katika maisha yetu, umeelewa? Napenda sana mwe mnaelewana hapa nyumbani.
Wewe unafikiri si matendo? Wewe unafikiri kujua kwa unampendelea mimi unipendi si matendo?
Mama, na wewe beba mimba basi uone.
Kwa mimi nashindwa kushika mimba? Kwa mimi nashindwa kushika mimba?
Beba mimba, kitu mimba mama.
Sikiliza, sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Hey! Nanumiza masikio, mnielewe kitu kimoja. Nyinyi mnajua kabisa mimi na matatizo ya masikio, umeelewa? Nyie wote mimi nawapendeni, sawa?
Umeyataka wampendelea huyu tupu. Kwa mimi nashindwa kushika mimba, nashindwa kushika mimba.
Na wewe ubebe mimba, kwani nini?
Sikiliza, msigombane tafadhali, msikilize, msikilize.
Na mimba mimba. Mimba. Wewe iko wapi? Na wewe uzae.
Msikilize. Wake zangu msikilize, sikilizeni. Kama nilivyowaambia hapo awali.
Ngoja litoke kwanza.
Haitoki na ushindwe kwa jina la Yesu.
Sikiliza, haiwezi katoka, umeelewa? Nataka nitwe baba. Nafikiria mwezi mmoja uliobakia nitaitwa baba. Kwa hiyo kama hapa sisi naitwa Kibwacho, unajua mwaka ujao nitaitwa baba Kibwacho na mtoto nataka mpe jina la babake, sawa? Sasa kitu kimoja ambacho kwa mke wangu, umeelewa? Nyie wote wake zangu. Na nashukuru Mungu kusema nimepata wake wa aina mbili tofauti. Nimepata Muislamu, Islamic na nimepata pia Mkristo. Baba mwenyewe kama unajua mimi ni mpagani, umeelewa? Lakini nategemea katika nyie wake wawili nafikiri nitakuja kwenye kimoja ambacho cha msingi sana. Kama itawezekana tuungane tu dini moja, tufanye kitu ambacho kinaeleweka, sawa? Ila kitu kimoja nielewe. Sio kama nampendelea mmoja wake zangu, umeelewa? Mimi wote nawapendeni, ila tunyie shida kubwa. Au mbona kwa ajili nimebeba soda nyeupe hii? Mnataka mnywe?
Umemaliza? Umemaliza?
Ah, wake zangu mmeniona nyie.
Umemaliza?
Haya. Wewe basi na wewe nashika simu, sawa?
Sitaki. Mimi sitaki.
Sasa wewe nakupa simu, huyu amekunywa soda. Soda yenyewe maji, wewe nakupa simu.
Sitaki. Siari amepokea. Kwa nini usinipe mimi kwanza? Kwa nini usinipe mimi kwanza?
Wewe nakupa simu hapo hutaki.
Mume wangu twende
Sasa
Kwa nini
ukale chakula
unataka nini?
usinipe mimi kwanza?
ndani nimeshaandaa.
Sawa mke wangu naenda kula. Sasa umeona mwenzako?
Kakupa limbwata huyu, kakupa limbwata huyu.
Sio limbwata mke wangu, naomba unielewe please, nielewe.
Beba na wewe mimba ili
Kakupa
Naomba
upendelewe.
limbwata.
unielewe please.
Beba na wewe mimba ili upendelewe.
Na litatoka hilo ni mimba.
Mimi najua huyu shida kubwa kukimbia kwenda kukaa.
Haitoki kwa jina la Yesu tena ushindwe.
Najua shida kubwa kwenda kukaa huyu. Nikwambia kwa nini anakimbia kukaa huyu? Si amekimbia sini mapema, lakini sikiza mke wangu nikwambie, mimi bwana nakupenda wewe peke yako, umeelewa? Hata yule pia nampenda lakini anashindwa kunielewa mimi mwenzake. Kweli nampenda. Nawapendeni nyote. Mniamini. Mimi mume wenu.
Ila sasa kwanza sasa hivi nalaga kwangu kila siku eti.
Kila siku.
Haiwezekani.
Sasa sikiliza.
Na unasema nini? Mbona kila siku nalaga kwako? Mbona kila siku nalaga kwako?
Haiwezekani. What? Kila siku.
Ona, ona.
Kwa sababu nimebeba tumbo ndo sababu wewe ndo wivu
Sikiliza. Sikilizeni.
Kwanza yeye kalee, kalee,
wewe. Wote wivu
Jamani, jamani, jamani.
kalee, nenda kalee.
wivu. Nenda kulea na mume wangu.
Nenda kalee,
Sasa nyie na wewe
Nenda huko.
kapumzike kalee.
ngoja niwaambieni, mmesikia?
Twende mume wangu. Twende.
Mnataka mgombane au? Niwaambie msigombane, nyie wote ni kitu kimoja. Japo kwa mmoja analala chumba hiki, mwingine chumba hiki. Hiki cha jirani yenu yule akija atalala hiki, lakini nyie hiki na hiki hapatoshi. Au mnataka tunalala chumba kimoja?
Namshangaa huyu.
Eh?
Naona unampendelea, toka ameshika mimba lake hilo.
Kama mnataka tuwe chumba kimoja, mmesikia?
Anipendelee wewe si tuko
Mnielewe.
Kwa mimi siwezi kushika mimba.
pamoja.
Mnielewe.
Anipendelee. Shika mimba wewe.
Mmesikia? Jamani, samahani kidogo. Naomba nikimbia wake zangu, sawa? Nimepigiwa simu kazini mara moja, nitarudi baada ya saa moja hivi. Nafikiri nikija naomba mkutane pamoja, mpike chakula cha aina moja. Mimi ninachopenda wake zangu wote. Unajua mimi nafanana sana na mtu mmoja hivi jirani. Yeye anaishi vizuri sana familia yake, sawa? Yaani anakusanya wake zake wote, wanapika chakula vizuri, wanakula pamoja vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda, ndugu habari, habari, habari. Safi kabisa ndugu. Tutakuja wapendwa katika Bwana. Maana mimi mpagani nategemea kwanza kusali na wake zangu hawa. Japo Kenya tofauti dini. Lakini kama nilivyokuambia kwa awali, yule ni ndugu yangu tu, msijali, lakini kwa hiyo nilikuwa napenda sana huku tukae chumba kimoja, ikiwezekana na wake zangu wote, mmoja atalala chumba upande wa huku, mwingine upande wa huku. Mimi mume nitalala katikati, msiwazi. Sawa? Chakula mpike aina moja ili tukija tu tuwe safi.
Mimi sina shida.
Hivi ndo ni mimba yake salalaji watatu,
Naomba tufanye tafadhali,
Mwanangu mbona namsuka
salalaji watatu ati.
mke wangu, naomba tuelewane kitu kimoja, msikia?
sana mtoto wangu?
Napenda tupatane katika maisha, sawa? Naomba tufanye hivyo, sawa?
Labda atamani soda hii na yeye mpe anywe.
Wala tamani naweza na
Basi mwanangu shika na wewe.
Wanatamani.
hela
Shika na basi
Kama una hela unalalamika nini?
nikuonyeshe na hela.
naomba tumalize ugomvi.
Kama kuna hela unalalamika nini?
Mmegoma mimi niondoke. Naomba tuende ndani.
Tunacholalamika unalalamikia nani hela hiyo hiyo.
Naomba tuende ndani. Basi naomba tuende ndani, sawa? Ehe, mtangulie ndani mimi nakuja. Wewe katisha njoo mrudi.